Kutoka hapa katika viwanja vya hoteli ya Serena ambako kumefanyika mkutano wa waandishi wa habari kati ya shirikisho la mpira barani Afrika CAF likisimamiwa na Clifford Mario Ndimbo ambaye yeye ndio msimamizi wa mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya pili ya makundi, ambako mchezo ulio mbele yetu ni kati ya Simba mwenyeji atakapopapatuana na AS Vita kutoka nchini DR Congo. Mkutano wa waandishi wa habari umemalizika, lakini mengi yamezungumzwa. Umepata kusikia Simba ambavyo wamejiandaa kuikabili AS Vita, lakini pia umemsikia Florent Ibenge, kocha mkuu wa AS Vita, na yeye akijinasibisha kwamba wamekuja Dar es Salaam Tanzania kutafuta kitu na sio kupoteza kitu. Maeneo haya tukutana na waandishi mbalimbali, lakini pia tunaye mwandamizi hapa Maregesi anakwenda kuzungumza mambo mengi sana. Maregesi, moja kwa mbili nataka tuzungumze mchezo kati ya Simba dhidi ya AS Vita ambao unakwenda kupigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa akiwa mashabiki 10,000 wamejaa katika uwanja ule. Ni mchezo wa namna gani kwa klabu ya Simba hiyo kesho?
Miaka miwili iliyopita wanakutana tena hizi timu kwenye hatua kama hii. Tofauti yake ni kwamba Simba inahitaji pointi moja tu ifuzu hatua inayofuata, wakati huo AS Vita wao wanahitaji pointi zote tatu afu then waende wakamalizane na El Merreikh, waangalie mahesabu yatakaaje. Kwa hiyo ugumu wa mchezo unaanzia hapo. Lakini kama ulivyowasikiliza hapa makocha wa timu zote mbili, wa Florent Ibenge wa AS Vita ambaye ni mgeni wa mchezo pamoja na kocha msaidizi wa Simba Selemani Matola, namna walivyoelezea mchezo. Tukianza na Ibenge, anasema ilikuwa ni kitu kibaya sana ile siku ambayo walifungwa na Simba mabao 2-1 na wakashindwa kwenda hatua inayofuata ya quarter final, lakini wanajisikia vibaya tena msimu huu wakafungwa tena na Simba pale pale nyumbani. Anasema mchezo wa soka ni mchezo wa makosa, lakini the way preparation alivyoifanya, alikuwa busy sana kufanyia kazi makosa ambayo wameyafanya mara kwa mara, wanaenda kupata pointi tatu, ingawa haitashangaza kutokea chochote kwa sababu huu ni mpira wa miguu. Kwa Matola ni vitu vile vile ambavyo anasisitiza, nidhamu imekuwa sehemu yao ya kuwabeba hasa kwenye eneo la ulinzi ambao msimu huu mechi 8 wameruhusu bao moja. Lakini kwa ukiangalia John Bocco naye nimemsikiliza hapa, anasema pamoja na kutokucheza mechi za kutosha, dakika za kutosha msimu huu, yeye kila mchezaji kwake Simba anajua anachokifanya, kila hawatofautiani sana viwango. Participate yake kwenye kikosi licha kutokuwa achezi, wanaongea kwenye vyumba vya kubadilishana nguo, anaongea kwenye training, anaongea. Kwa hiyo commitment ya wachezaji imewafikisha hapo walipo. Kiuhalisia ndani ya dakika 90 kwenye pitch pale kwa Mkapa, nachokiona ambayo approach au formation atakayokuja nayo Florent Ibenge kwa huu mchezo, kulingana na hitaji matokeo sana, nadhani anaweza kutumia mifumo miwili mpaka mitatu. 4-3-3 kwa maana nahitaji sana kushambulia muda wote, lakini wakati wote kuwa waangalifu sana. Watu wa katikati wide, kushoto na kulia, mmoja atakuwa na balance timu, wa pembeni anahakikisha tuna attack kwenye kutengeneza nafasi. Wale watatu wa mwisho kule wahakikishe mabeki watatu mpaka wote wanne wa Simba hawapandi kwenda kusupport timu, alafu walazimishwe wafanye makosa wao faidike nayo. Mtu wa katikati ambaye anakuwa karibu na mabeki wao anakuwa na movement. Wakati huu tunaenda au tunarudi. Ndio unachokiona hapo. Lakini pia unaweza kutumia 3-5-2 ambao unakuwa na viungo wengi sana ambao uende kuwavuruga Simba kwa sababu falsafa yao, passing game, umiliki mkubwa wa mpira ili wafanye wasicheze. Kwa hiyo tunaenda kutawala ile eneo, tukua na idadi kubwa sana ya viungo. Watu wawili wa mbele wahakikishe pale na wastiki wanafanya kina Joash Onyango wakose uhuru wa kuwa na mipira miguuni. Lakini unaweza kutumia tena 4-1-4-1, unakuwa na watu wengi katikati, mtu mmoja juu na mabeki wanne. Ndio ninachoona kabisa anaweza kutumia Florent Ibenge akanufaika nacho. Lakini kwa Simba ni timu ambayo imekaa kwa pamoja muda mrefu sana. Unaona hata mwalimu mgeni ana hata miezi 6 tangu achukue timu, lakini tayari kuna vitu wachezaji mgeni kama Teddy Lwanga amekuja ameadapt. Kwa hiyo ni rahisi sana mwalimu unavyokuja unakuta na wachezaji ni wale wale, haikupi wakati mgumu sana kutengeneza timu. Unaona ameconcede tu goli moja. Lakini kati ya mwalimu ambao wanaheshimu sana kwenye kulinda, tunalinda kwa misingi gani, na wachezaji wanamuelewa, wanapita kwa kile anachokihitaji, wanapata matokeo. Ndio nacho ataenda nacho hichi hichi kwenye ule mfumo wake wa 4-3-1, anasimamisha mchezaji mmoja. Ukiangalia mtu ambaye anamwamini sana kwenye safu ya ushambuliaji ni Chris Mutshimba Mugalu. Amekuwa na uwezo mkubwa sana kwenye umiliki wa mpira, anawafanya hata wale mabeki back four yake, back four ya timu pinzani isiwe na uhuru wa kuongeza idadi ya kushambulia, inabaki kumkaba yeye mtu mmoja. Wakati huo kina Chama, kina Rally Bwalya wakiwa na uhuru mkubwa wa kutengeneza pasi nyingi za kutosha au wenyewe kufika kwenye box. Kuna backbone ya Simba ambayo mwalimu wote wakiwa na utimamu mzuri wa mwili, kiakili, kila kitu.
Huwezi kupata mwalimu akawa na pressure sana, anaweza kaa tu kwenye benchi. Una Joash Onyango, una Tadeo Lwanga, una Luis Miquissone. Kwa nini nimewataja watu wawili? Wamekuwa shupavu sana kwenye kikosi. Joash Onyango kuna wakati anaenda kilia makosa Shabalala, kuna wakati anaenda kilia makosa ya Kapombe, kuna wakati anakilia makosa ya center back mwenzake, lakini pia bado ana jicho la kuona adui na kumsoma mtu ambaye ni hatarishi ambaye anakuja kwenye box lake. Ndio mchezaji ambaye anaongoza kwa kufanya interception nyingi. Lakini Tadeo Lwanga ni mchezaji ambaye tunasema lugha ya vijana wanasema msoma ramani, game reader. Ana uharaka sana wa kusoma mpinzani na kuenda kukata mawasiliano, lakini pia ana pasi ya mwisho ambayo ni sahihi, iwe wide au inaenda moja kwa moja. Kwenye Luis Miquissone kila mtu anamjua ni flexible player, kwanza achoki, alafu anamuofa mwalimu, pamoja na kumuofa mwalimu kuataki kwenye confess, anamuofa tena kwenye kurudi kukaba, anatengeneza nafasi, ana dribble, anakimbia na mpira, lakini pia ana sprint, ana kevu, anajua kufunga. Kwa hiyo ni complete package attacking midfielder. Kwangu mimi naona Simba mashambulizi yao mara nyingi sana atakuwa ya kushtukiza. Watakuwa watakachoenda mwalimu atakachoingia nacho, tumiliki mpira sana. Ndio zana ya kwanza kwenye kulinda ni kumiliki mpira, ndio anachotakuwa nacho Simba. Tusiruhusu goli, lakini pia kama tumekosa mianya ya kufunga tukae na mpira waje twende tushambulie, angalau tupate goli ndani ya dakika kadhaa ambazo tutakuwa tumezipanga. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa wa akili kubwa sana na wa mbinu kubwa sana kutoka kwenye mabenchi ya ufundi.
Ni Maregesi miongoni mwa waandamizi waandishi wa habari kwenye kiwanda cha michezo nchini Tanzania. Umepata kusikia maoni yake akiuzungumza mchezo huu. Tahadhari ni ile ile, Simba anahitaji pointi moja tu aweze kukata tiketi kufuzu kwenye hatua ya nane bora. Kama unavyojua pointi moja ina gharimu na pointi moja inakusaidia pia. Simba anatakiwa ingia uwanjani kutafuta pointi tatu moja kwa moja ili wawe timu ya kwanza Tanzania kuongoza kundi na kufuzu kwenye hatua nane bora. Mimi ni CK Freddy kutoka BonaTV, nyuma ya kamera yuko Badman mtu mbaya, kameramani bora kabisa katika uongozi huu wa Mama Samia Suluhu, na hakika moto unauona.